Wala alia athamina, na wakadhihirisha hapo mapambo yalikuwa yamepambwa na madini ya yakuti pamoja na lulu, tena ya thamani sana. Wazinata alazima, na mapambo mengine makubwa makubwa yamepambwa katika ikulu hiyo. Wa alayhi tajun, na huyo bosi mfalme Rustum ana taji kalivaa kichwani mwake. Wa ghairu dhalika min alamtiati athamina, na mengine mengi miongoni mwa vitu vya starehe vyenye thamani katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Wakad jalasa ala saririn min dhahabin, bwana Rustum amekaa kwenye sofa la dhahabu. Wakad jalasa ala saririn min dhahabin, amekaa kwenye sofa la dhahabu, jikiti kubwa lenye tanda ndani yake. Wadakhala Rabiiyun, Rabii akaingia kwa bwana Rustum katika hali hiyo, bithiyabin safiqa, kwa nguo ambazo ni kuu kuu, yani nguo ambazo si, yani nguo kongwe zimechoka kabisa. Ameingia akiwa katika hali hiyo. Wasaifin wa tursin, akawa ana upanga pembeni na ana ngao. Wa farasin wa kasira, na huku ana farasi wake mfupi kabisa. Walam yazal rakibaha, hakuacha kuwa amempanda huyo, hatta dasa biha tarafa albisati, mpaka akakanyaga akiwa na farasi hiyo kwenye ncha ya ile zulia ambalo limewekwa katika eneo hilo. Thumma nazala, kisha bwana Rabii akateremka. Warabataha, akamfunga farasi wake, bibadhi tilka alwasaidi, kwa baadhi ya mito iliyokuwa katika ile ikulu ya bwana Rustum, akamfunga ile farasi. Wa aqbala alayhi silahuhu wa dir'uhu, Rabii ibn Amiri akamwelekea yule mheshimiwa bila hofu yoyote, hali ya kuwa bwana Rabii kabeba silaha yake na ana nguo yake ya mapambano ya vita, dir. Wa baydatuhu ala ra'si, na kofia lake la vita amevaa kichwani mwake, mithili kama helmet, kofia ngumu amevaa kichwani mwake. Faqalu lahu, wale askari walinzi usalama wa bwana Rustum wakamwambia bwana Rabii, dha silahaka, haraka sana weka silaha yako chini. Faqala, akasema Rabii ibn Amir, inni lam atikum, mimi sijakujieni kwa matako yangu. Wa innama jitukum min hina da'awtumuni, wa innama jitukum hina da'awtumuni, mimi nimekuja kwa sababu nyinyi mmetuita sisi tuje. Nimekujieni kwa sababu mmetuita, mmenitaka niwepo. Bwana mheshimiwa akasema niitieni, leteni mtu msomi mwenye akili, ndo mimi, ndo nimetumwa na bwana Saadi, nimekuja. Kwa sikuja mwenyewe bali nimeitwa. Anasema fa in taraktumuni hakadha, basi kama mnataka niacheni kama hivi nilivyo. Kamfunga farasi kwenye mto, katika mito ya thamani. Yeye ametaka kuwaonyesha nyinyi mnaona hivi ndio vitu vyenye thamani, sisi kwetu sisi ni vitu simple kabisa, vitu vya kawaida kabisa, vya thamani vipo, sivyo hivi. Mmedanganywa na mandhari ya juu haya na ulimwengu, na mwacha Mola mtukufu. Hivi vitu sivyo, visikudanganyeni. Kwa hiyo arada istighfafa lahum, akataka kuwadogesha kwamba hamna chochote, akayafanya hayo bwana huyo Rabii ibn Amir. Kwa hiyo akasema fa in taraktumuni hakadha, mnataka niacheni kama hivi nilivyo, wa ila kama hamtaki rajatu, mimi narejea haraka sana kwa wenzangu, nyinyi ndio mmenitaka tuje na nimekuja. Faqala Rustum, akasema Rustum, idhanu lahu, mpeni ruhusa bas. Fa aqbala, alipopewa ruhusa bwana Rabii akaanza kuelekea kwa mheshimiwa, sema natakiwa afike, yatawakkau ala rumhihi, hali ya kuwa anaenda huko akichechemea kwa kutegemea kwenye ule mto wake, kwenye ule Mkuki wake ndo anaotegemea kama mguu, anakwenda huku na mkuki wake ndo anaotegemea. Fauka namarikhi, akiwa juu ya ile mito. Fakharaka amataha, akaitoboa mito mingi sana kwa mkuki wake huo. Faqalu lahu, wakamwambia bwana, ma jaa bikum, hem tuelezeni hivyo ni nini hasa, ni jambo gani limefanya nyinyi mtuje sisi, mmekuja kwa jambo gani, mna nini? Faqala, akasema Rabi ibn Amir kwa kujiamini bila hofu yoyote, hofu ni kwa Allah tabaraka wa taala, si kwa viumbe. Akasema Allahu jalla jalalu ibta'athana, Allah ametuteua, Allah ametuteua na ametupa ujumbe, linukhrija, ili tuweze kumtoa man shaa, anayetaka, si lazima tumtoe anayetaka, min ibadati libadi, kutoka kwenye ibada ya kuabudia viumbe katika ardhi hii, ila ibadati lahi, aende kumwabudia Allah peke yake. Hayo ndiyo ambayo sisi tumepewa ujumbe huu na Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sifa ya umma huu, khairiyatu hadhihi al-umma hiya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, ni kuamrisha mema na kuzuia ukataza mabaya katika jamii. Kwa hivyo Bwana Rustum na wenzio, nyinyi mmekataa imani, lakini bado mnazuia watu wasiamini, bado mnawatisha wale wenye kuamini Allah, ambaye Allah atakuamini nyinyi pamoja na wao, mnawatisha na mnawazuia. Kwa hivyo kwa mazingira haya sisi tumetumwa kwenu nyinyi, kulinganieni, muelewe haki, muifuate na mwacheni kuwapiga vita watu wa haki. Wa min dhiqi dunya ila sa'atiha, na tuweze kumtoa mtu kwenye dhiki ya dunia na kwenda kwenye fanaka ya dunia. Wa min jawri al-adyani ila adli al-islami, na tumtoe mtu kwenye mifumo kandamizi katika ulimwengu ambayo imewekwa na wanadamu, ila adli al-islami, uende kwenye mfumo wa adilifu wa Uislamu. Fa arsalana bidinihi, kwa hivyo ujumbe huu hakutupa isipokuwa ametupa sisi pamoja na ujumbe huu katuambatishia na mfumo wa maisha ambao sisi tunayo, katuma na katupa dini kamili, ila khalqihi, kwenda kwa viumbe wake, na duuahum ilaihi, tuwalinganie waende kwenye mfumo huo, kwenye dini hiyo. Faman qabila dhalika qabilna minhu, ataikubali hilo basi na sisi tuko pamoja na yeye. Warajana anhu, na tunaacha naye, hatuna haja ya vita na yeye wala mapigano wala uhasama. Waman aba, atakayekataa, qatalnahu abada, tutapambana naye milele, hatuwezi kumwacha. Hatta nufdhiya ila mauudi llahi, mpaka tufike kwenye mauudi llahi. Mauudi min wa'da, kwenye ile ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema, wama mauudu llahi, nini hiyo mauudu llahi, maana yake nini? Qala, akasema bwana Rabi ibn Amir kwa kinywa kipana kabisa, aljannatu liman mata ala qitali man aba, ni pepo ya Allah, shahada anaipata mtu kwa yule aliyekufa kwa ajili ya kupambana na yule aliyekataa. Wadhafaru liman baqiya, na ushindi kwa yule aliyebakia hakufa. Bas, vitu viwili hivyo tu, aljanna, ashahada bineli aljanna, tiketi ya kuipata pepo moja kwa moja, na ushindi kumshinda adui. Bas. Faqala Rustum, akasema Rustum, Qad sami'tu maqalatakum, mimi nimeshasikia mazungumzo yenu, nimeyaelewa. Fahal lakum an tuakhiru hadha al-amra hata nandhura fihi wa tandhuru, je, mnaweza jambo hili mkaliakhirisha kwanza kidogo mpaka sisi tukae tuulizane, tuweke meeting fupi, na nyie pia mkae mchunguze kwa makini kabla tujaingia kwenye mapambano haya. Kaeni na sisi tukae. Qala, akasema Rabi ibn Amir, naam, hamna tatizo, lakini nakuuliza, kama ahabu ilaikum yawman au yawmaini, unapenda siku ngapi tukupeni? Siku moja au siku mbili? Qala, akasema bwana yule Rustum, la, sio mbili wala moja, bal hata nukatiba ahla ra'yina wa ru'asaa qaumina, mpaka tutakapokubaliana kimkataba na wale wakuu wetu katika maamuzi na viongozi wetu katika jamii yetu. Kuna watu lazima tuwasikilize hoja zao na maono yao, wao ndio wao tunaotegemea katika mtazamo wa jambo kwa kina kirefu, lakini pia tupate maamuzi ya mwisho kutoka kwa viongozi katika jamii yetu. Kwa hiyo siku moja mbili haitoshi, tutaweza kuwa na zaidi ya hapo. Islamu, nilisema na nasema tena, sisi tuna hofu gani? Wa nahnu namliku ma la yamliku ghairuna, tunamiliki vitu ambavyo wenzetu hawamiliki. Sisi tunaishi duniani, lakini tuna mawasiliano makubwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume wake ameondoka akatuachia dasturi, akatuachia maneno ambayo ni kiunganishi chetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Nguvu yetu tumeachiwa, tunayo na inafanya kazi mpaka kiyama kitasimama. Yani Qur'ani ni muujizatul khalida, ni muujiza wa milele ambao ni endelevu ila kiyama saa. Kuna mambo wakati wa uhai wa maswahaba yameelezwa ndani ya Qur'ani, lakini bado haukufika muda wake, hawakuweza kuyaona, yanaendelea kuonekana mpaka kiyama kitasimama. Hiyo Qur'an, nguvu ya umma, nguvu ya Uislamu haipo ila kwenye maelekezo ya Allah ambayo ni kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka, lakini nakuacheni vitu viwili, ma in tamassaktum bihimma lan tadhillu abada, mkishikamana na vitu hivyo lan tadhillu abada, lan tadhillu abada, kamwe hamwezi kupotea. Kitabullah wa sunnati, kitabu cha Allah na mwenendo wangu, ambao ndio unatafsiri kitabu cha Allah hicho. Mkielewa vyema hapo, ngamashika hapo, basi. Tatizo lilopo sasa, Waislamu tumechanganywa na hasa karne ya 4 baada ya kufanikiwa Mayahudi kwenye vitimbi vyao wakiongozwa na Abdullah ibn Saba, kama tulivyoona, Waislamu tumelewa pale, tumechanganywa tukachanganyika pale, mpaka leo athari ile ipo kwetu sisi, na wao kila tukienda wanaibadilisha, wana mbinu inakuwa mbadala, lakini malengo ni yale yale, taratibu ni ule ule, ni kuwachanganya, kuwavuruga, kuwafanya Waislamu wao wenyewe kwa wenyewe wasielewane, vurugu tupu. Bas dhamira kuu kwa waendelee kuwepo na waendelee kutawala. Bas maana leo kwa Waislamu ni vurugu mechi kweli kweli, mapambano makubwa. Hakuna kupendana Waislamu wao kwa wao, bali wamekuwa wao kwa wao ni mahasimu wakubwa na vidole machoni. Kafiri anacheka. Kwa hiyo Rabii ibn Amir alijibu tena, faqala, akasema tena Rabii ibn Amir, ma sanna lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nuakhira al-ada inda liqa'i akthara min thalath. Anasema kwa hakika hakutuelekeza hivyo sisi, si katika mwenendo wa Mtume salama kwetu sisi kuakhirisha maadui Wakati wa mkutano wa ana kwa ana zaidi ya siku tatu, mkutano na adui uso kwa uso, huwezi kumpa muda zaidi ya siku tatu. Maana tushakutana uso kwa uso hapa, haizidi siku tatu, hapo itakuwa haiwezekani. 1, 2, 3, mwisho. Fandhur fi amrika, sasa tazama katika amri yako, wa amri na amri yao. Wakhtar wahidan min thalathi baada al-ajal, chagua moja katika tatu baada ya muda huo. Chagua kama ni moja au tatu, chagua. Faqala, akasema Rustum kumwambia Rabi ibn Amir, asayiduhum anta, hivyo wewe kwa muonekano unaonekana wewe ndio bosi wao, ni bosi wa Waislamu wenzio, wewe ndio bosi wao. Qala la, akasema hapana, mimi si bosi wao. Walakinna almuslimina kaljasad alwahid, Waislamu wamekuwa kama kiwiliwili kimoja. Yujiru adnahum ala a'lahum, wa chini wanawasaidia na kuwahami wa juu, kadhalika wa juu wanawahami watu wa chini. Yani sisi kwa sisi lengo ni moja, letu ni moja, tunaishi sote tukiongozwa na kiongozi ambaye kiongozi huyo hana lake zaidi ya mwongozo ambao tumewekewa na Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna njia zaidi ya hayo. Kwa hivyo sisi ni wamoja kama kiwili unavyokiona kiwili. Kiwili kwenye maisha yake ni kushirikiana. Kidole ndo mwili, jicho ndo mwili, shikio ndo mwili, mgongo ndo mwili. Yani lazima sisi kaljasad alwahid. Hili jambo Islam mtu mmoja. Hapo sasa Rustum na wenye medali alikuwa nao, nguvu alikuwa nayo ya kimadia ya watu, silaha, vifaa, zana alizokuwa nazo, na anatera kwa kiumbe ambaye ameingia ndani, muonekano wake ni mtu dhalili sana, kaja na visilaha duni, mavazi yake hivyo vichekesho vitupu, hana kitu, mnyonge, fukara, lakini tajiri mkubwa kweli kweli wa imani na moyo wake aliokuwa nao, kiasi ambacho Rustum karudi nyuma. Qaumun tara yawma alwagha wa armahum mashghufatu bimatu alasrar. Anawasifu mshairi anasema hao ni watu utawaona ile siku ya mapambano ya vita, silaha zao, mikuki yao inaendeshwa na kusukumwa na idara ya moyo. Yani nguvu yao ya moyo na imani ilikuwa nayo ndio inaendesha zile silaha. Wao hawaishi kwa silaha, wanaishi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hawana hofu yote. Hawa wanaishi kwa silaha, hawana Mungu. Nani zaidi? Rustum sasa ikabidi akae na watu wake haraka sana, watoe maamuzi haraka, 1 3, basi hakuna zaidi ya hapo. Fajtama Rustum birasai qaumihi, Rustum akakusanya wale wakafanya kikao pamoja na viongozi katika jamii yake. Faqala Rustum alipokusanya watu kwenye kikao chake akasema, hal raaitum qattu a'azza wa rajaha min kalami hadha rajuli, je, mmeona hasa a'azza, namna kijana alivyokuwa na nguvu na ujasiri, wa arjaha min kalami, na amekuwa na maneno mazito na makali sana yenye nguvu ya huyu mtu, mmeona? Faqalu, wakasema maadha Allahi, na maadha Allahi, Mungu atukinge, annamila antamila ila shay'in min hadha, wewe kumili chochote katika yaya. Mungu atukinge bosi, usiyumbe.
Bosi bwana, usitetemee bwana. Maadha Allahi an tamila ila shay'in min hadha, Mungu akukinge kabisa, tukinge wewe kumili chochote katika hili, ukarudi ukamunga mkono ukatosha sisi, usifanye hayo. Watada dinaka, ukaacha dini yako tukufu, dini yao ya kikafiri ndo dini yao, ndo mila yao, ukaacha dini yako hii. Ila hadha alkalbi, wewe ukamili kwenda kwenye kijibwa hichi. Rabi ibn Amir ameitwa mbwa. Sasa mimi nashangaa Waislamu leo, ikiwa kweli wewe ni mtetezi wa Allah hapa duniani, upo kwa ajili ya Allah, hivyo kwa nini wewe ukasirike na mpaka uonekane kutoa na maneno ya kashfa dhidi ya mwenzio kwa kuambiwa na mwenzako tu maneno ambayo si mazuri? Huyu kaambiwa jibwa, kwa sababu anafanya kazi ya Allah, na wewe kama unafanya kazi ya Allah kweli kweli, basi usirejeshe tusi, mtafutie njia ya kumweka sawa na jamii ielewe kwamba wewe unafanya kazi kwa ajili ya, si kwa ajili ya nafsi yako. Wakamwambia, ama tara ila thiabi, huoni nguo zake alizovaa huyu mtu, mtu dhalili, mtu duni. Wewe hivyo ulivyo, mavazi yako yenyewe ya thamani, ikulu yako vile ilivyo, na namna ulivyokaa na mazingira yako na uwezo mkubwa uliokuwa nao kiuchumi, halafu anakuimbisha kijana huyu, angalia mavazi yake duni, dhaifu, fakiri mkubwa, leo akuyumbishe wewe huko uliko, umili kwake. Faqala, akasema bwana Rustum, wailakum, nyi hamuoni maskini ya Mungu. Jamani, akianza kuyumba jemedari mkuu, hujue ndio kuyumba kwa wao. Wale wanajikaza tu, wazushi tu, wana lolote. Mheshimiwa ameshaona na ameshaanza kutera kwenye moyo wake. Kwa hiyo anawaeleza wale watu wake watambue na waelewe, wao wanajifanya vijasiri kwa muda ule kwamba wao wanaweza, kipi kiwashinde? Anamwambia, angalia huyo alivyo na aina mavazi yake. Bwana akasema, wailakum, ole wenu nyinyi, angalieni, angalieni kwa jicho kubwa, tazameni vizuri. La tandhuru ila thiabi, msihadaike na mavazi aliyovaa huyu bwana, kwa mavazi yake duni dhaifu, jambo lisikuhadaini jambo hilo. Undhuru ila rai wal kalami wasira, tazameni jamani, tazameni vizuri namna kijana alivyokuwa ni mwenye akili pevu, namna kijana alivyokuwa na maneno yaliyopangika vizuri. Anasema we mwenyewe huoni ndani, unaleo kwa maneno yake. Lakini angalieni sira, hem, someni historia ya maisha yao hawa watu hawa. Hivi sisi ndio watu wa mwanzo, rudini huko nyuma ilivyokuwa. Jamaa narudi nyuma na repeat, kuna vita vya Badri huko, kadha kadha huko, hawa na katika hali yao hiyo hiyo. Someni historia, rudini someni sira. Mimi naona mbali, nyinyi mmetazama karibu. Kwa hiyo jamaa anazidi naye kuwabomoa watu wake, maana anawajengea hoja ambazo yeye ndo anazo, wao bado hawajaona, lakini kama kiongozi ashaona. Anasema innal araba yastakhifuna bithiyabi wal ma'kal wa yasununa al ahsaba, Waarabu mara nyingi hawathamini hasa mavazi na kula. Simple tu. Watu wengine kama sisi tunathamini mavazi kweli kweli na makulati kweli kweli, lakini Waarabu simple tu kula yao, maziwa, tende, kwa dhahiri ni vitu duni hivyo inaonekana. Lakini sisi huku tuna mambo tumepamba pamba, tumetengeneza, tumechanganya kila kitu, lakini wao ni vyakula simple simple tu, mikate ya kuchoma kwa moto, basi ndo vyakula vyao hivyo simple, mavazi yao ndio kawaida kawaida tu. Kiona mavazi yao kama Masai vile walivyovaa, nguo moja juu, nguo moja chini, simple tu. Kwa hiyo Waarabu kawaida yao wao bwana, mara nyingi sana hawaleti thamani kwenye mavazi wala kwenye vyakula. Wayasununa al-ahsaba, lakini Waarabu ni watu watetezi wakubwa sana wa heshima zao. Hilo kwao ni hatari.
Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir ametia hapa ukirejea kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 7 ukurasa wa 44, akizungumzia tukio hili, basi Sheikh amenukuu maneno yake kaileta hapa. Sema qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Kathir Allah mrahim, kanat waqa'atul Qadisiyya waqa'atan adhima, likuwa tukio la Qadisiyya ni tukio moja kubwa sana. Lam yakun bil Iraqi ajab minha, hapakuwa Iraki tukio la ajabu kuliko tukio hili. Hili tukio pekee lilikuwa tukio la aina yake katika nchi ya Iraki wakati huo. Wadhalika, na hilo, annahu lamma tawajaha saffani, na hapo sasa makundi mawili yalipokabiliana, Safani upande wa Islamu na upande wa Rustum. Kana Saadu qad asabahu irqun nisa, Saadi alikuwa ameshasibiwa na ule mshipa ambao sisi kwa lugha leo tunaita mara nyingi tunafanya operation wanaume sana, mshipa wa ngiri. Alikuwa ameshikwa na maradhi hayo. Wa kharajat damamilu fi jasadihi, akawa ametokwa na majipujipu katika mwili wake Saadi. Fa wala yastati'u rukuba, kwa hivyo amekuwa hawezi kupanda chombo, kama farasi hawezi kupanda. Wa inama huwa fi qasrin muttaki, yeye yuko kwenye kasri yake, ikulu yake amekaa ametegemea ala sadri, kwenye kichwa, mutaki wala sadri, ametegemea kifua chake, fauka wisada, juu ya mto. Wa huwa yandhuru ila aljeshi, ana hali hiyo ngumu, hali ya kuwa akiliangalia jeshi. Wayudabbiru amrahu, na anapanga jambo lake, anaendesha akiwa katika hali hiyo, ametegemea kifua chake huku anaumia. Wakad jaala amra alharbi ila Khalid ibn Urfata, na vita alikuwa amempa kiongozi kusimamia Khalid ibn Urfuta, yeye ndo alikuwa akasimamia hiyo. Maneno hayo ameyanukuu kwa Ibn Kathir kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya. Wa bada'at al-ma'arakatun, vita ikaanza. Wasara alquwadu yahuthuna aljunuda ala alqitali, wakawa wale makamanda wapiganaji wakiwahimiza wanajeshi kwa ajili ya kupambana. Waqtatala alfariqani qitalan shadida, makundi mawili haya yakapambana mapambano yalikuwa makali sana. Wa abla jamaatu min ashujaani balaan hasana mithlu Amru ibn Ma'di Kariba, Al-Qaqa ibn Amri, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Khalid ibn Urfata, Dhirar ibn al-Khattabi, Tulaiha al-Asadi. Wastamara al-qitalu thalathata ayamin bilayaliha, wa abada al-muslimuna al-fiyala wa man alayha, wa habbat riyahu shadida farafa'at khiyam al-fursi an amakinha wantasara al-muslimuna. Fabada Rustum farakiba baghlatahu yuridu al-harba fadrakatu al-muslimuna wa qataluhu. Wa abla jamaatu min ash-shuj'an balaan hasana, nasema kundi la mashujaa wa Kiislamu wakapambana kwa mpambano uliokuwa mzuri sana, mwana wakaleta neema kubwa sana. Mithlu, mfano wa hao ni Amru ibn Ma'di Kariba, Al-Qaqa ibn Amri, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Khalid ibn Urfuta, Dhirar ibn al-Khattabi, Tulaiha al-Asadi. Wastamarra al-qitalu, lakini vita vikaendelea thalathata ayamin, Bilayaliha, kwa muda wa siku tatu. Vita ikaendelea kwa muda wa siku tatu. Wa abada almuslimuna alfiyala wa man alaiha, Waislamu wakaweza kuteketeza, kuangamiza matembo na wale walikuwa wamepanda matembo hayo. Yani hii ni mbinu ambayo walikuwa nao hao makafiri. Tembo wao walikuwa nao ni 33 wale. Tembo mmoja ndo mkubwa ambaye ndiye alikuwa akiongoza, na wameshatengeneza vizuri. Sasa wale Waislamu walipoona sasa hali imekuwa ngumu, hali imekuwa tete, sore wa abla jamaatu min sujan balaan hasana, yani hawa ambao tumewataja walipata tiketi ya peponi, kwa maana walikufa, ni balaa hasana kwao, kwa sababu Muislamu wakienda ima peponi au amshinde yule bwana. Lakini vita iliendelea pamoja na hivyo, imeendelea kwa muda wa siku tatu, akiwa mmoja madari wa Waislamu tayari ambayo kateuliwa ameshatoweka, na wao walikuwa ni wengi zaidi kuliko Waislamu, walikuwa ni kidogo. Kwa hivyo vita ikaendelea kwa muda wa siku tatu. Sasa wafanye vipi Waislamu kujikwamua na hali ile ambayo tayari farasi wao kila wakitaka kwenda wanaogopa hawa tembo, kwa hiyo wanashindwa kumove forward, kupambana na maadui, wanawezwa kirahisi. Sasa wao wakatulia, wakaangalia, kwani wana mbinu gani wale? Kuna tembo mmoja ndio kiongozi, anawaongoza tembo zake kiasi ambacho mpaka farasi wanaogopa. Sasa tutawafanyaje hawa? Akasema sasa yule tembo yule mkubwa ambaye ndio kiongozi, tufanye kila lituwezalo, tumpige, tumtobe macho yake asiwe anaona. Na walikuwa karibu na eneo la mto. Kwa hiyo tembo yule tukishafanya hivyo tu basi, kwa kuwa wao wanamfuata wao, wanyama wale kawaida yao wanafuata tu. Kwa hiyo tukishamaliza huyu tukamtoboa macho yake akawa haoni, atachikichia kwenye maji, akishaingia tu basi wote watafuata. Na sehemu yenyewe kwa kidogo ya mwinuko na mto. Kwa jamaa kweli mbinu hiyo ameiona, Allah akawaonyesha, wakaenda wakampiga farasi na mikuki yao kwenye yule tembo, kwenye macho yake, akawa tembo yule haoni tena, macho yanatoa damu, haoni. Kwa hiyo akawa anapeleka miguu ajue anakwenda wapi. Basi akatumbukia kwenye maji, na aliyekuwa akapanda akampanda, na tembo wote wote wanakwenda kwenye maji. Ameingia bosi mkuu na wao wote. Kwa tembo wale wakaingia wote wakazama kwenye maji. Hapo ndipo palipatikana nusra kwa Waislamu. Hofu ya farasi kwa tembo hao ikawa haipo, farasi hawako tena. Hapo mapambano yakawa moto moto kweli kweli. Ndio akasema hapa, wa abada almuslimuna alfiyalata wa man alaiha, Waislamu wakayateketeza na kuyangamiza matembo yale na wale uko juu ya tembo wale wote wakateketea. Neema ikawa inaelekea Waislamu. Wa habati riyahu shadida, na upepo mkali sana Allah akauleta ukavuma sana katika eneo la mapambano. Farafa'at khiyam alfursi, upepo huo ukainua na kung'oa mahema ya wale Wafursi walikuwa wameyaweka kwa ajili ya kujihami kule kwa maeneo hayo, ukang'oa ile mahema yale yote ukaiondoa an amakinia, kwenye maeneo yake ambayo walikuwa wameyaweka. Wantasara almuslimuna, Waislamu wakashinda katika vita hiyo. Mheshimiwa aliwatahadharisha mwanzo Rustum, yeye akawa ni miongoni mwa watu wa mwisho mwisho kuteketea. Baadhi ya watu tayari washateketea na wengine washakimbia. Fabadara Rustum, Rustum bwana huyo akawa anafanya haraka kuondoka, kukimbia kwa ajili ya kujificha. Farakiba baghlatahu yuridu alharaba, akampanda ngamia wake, nyumbu wake, anakusudia kukimbia ili aondoke pale kwa sababu hali imekuwa tete. Fadrakahu almuslimuna, Waislamu wakamuwai mapema kabla ya kutoweka na kuchikichia. Wakataluhu, wakamua, ikawa kiongozi mkuu amekufa na wengi wameteketea. Uislamu ukashinda kwa ushindi mkubwa sana, tena mkubwa sana, ikiwemo kuuliwa kwa jemedari mkuu na kiongozi wa mkuu Bwana Rustum katika vita hiyo. Waislamu wakienda katika hali duni dhalili kabisa, waliweza kushinda katika vita hiyo.